Part 2 baby, part 2. Bas, akaniuliza kwamba do you need anything? Kaambia no. Akaambia basi sawa. Mind you that kwenye vile tulivyobeba kulikuwa kuna nyama, kuna masausage na makorokoro mengine yale ambayo yako stored kwenye ile mifuko mizuri mizuri. So unajua supermarket wanakuwa na store vizuri. Mpaka mwenyewe anashindwa kuongea. Yani the man, the mubaba alikuwa yuko romantic, akasema don't worry, mimi nitabeba. Kweli akabeba vitu kidogo kidogo mpaka kwenye gari. Baada hapo akaniambia like umekula? Nikamwambia sijala. Tukaenda tukatoka hiyo sehemu tukaenda sehemu nyingine kula. Akanambia Okay, nataka unionyeshe spot yako ya kula nini mbuzi Katoliki. Nikamwambia ah, okay. Nikamwambia kuna sehemu wanaendaga kula, I don't know kama utapenda, mimi napendaga cha kuchoma. Akaniambia wewe twende. Kweli nikamwambia hiyo spot. Ile spot akaikalila, akasema kwanza of course wana mbuzi Katoliki mtamu. Tukala, akaniambia I'll be coming here oftenly, ila nikija hapa sio kuja peke yangu, tutakuwa tunakuja wote mimi na wewe. Kila tunapoenda watu watakuwa wanatushangaa, hawa ni wapenzi au ni mtu na mwanae? Kwa sababu somehow we look alike, yani tulikuwa tumefanana weupe nini, yeye ni mrefu hivyo, lakini ukituangalia tuangalia we don't give that vibe ya huyu mtu na mwanae. Bas mimi sasa kuna swali nilikuwa nauliza, nikasema hapa nikimuuliza huyu swali anafanya hivi vyote like why? Yani nilikuwa najiuliza. Sasa hapo sisi unajua kitu kitu kwa hivi, hata kama kujifanya una gia ya ku gia nyingine, lakini tunajua kabisa huyu hapa ananitaka, huyu anitaki. Kwa hiyo nilikuwa mguu mmoja ndani mwingine nje. Akasema huyu hapa ananitaka afu anajifanya anakuja na gia mimi nini mwanae. Lakini nikasema of course yule baba alikuwa anaongea maneno fulani hivi ya kime kime, yani maneno ya kuishi nayo. Aliniambia kauli moja kwamba unajua usimdharau mtu kwa sababu hujui nani atakuja kukusaidia kesho. Ukiangalia wewe hapo unakaribia kumaliza chuo, kwanza akaniuliza, "He, una mpango gani kumaliza chuo?" Nikamwambia kusema kweli mimi nikamwambia plan zangu. Lakini sio mbaya nikipata ajira. Akasema of course mimi na kampuni naweza pia nikakuajiri. Nikamwambia ya ndio kichwa nifanye sasa niendelee kuwasiliana naye. Nione je mwisho wake utakuwa wapi. Tuko tunaongea kwenye tuna drive tunaongea. Sasa hilo swali kila nikitaka kumuuliza nikasema huyu nataka nimuulizaje, wewe mke wako yuko wapi? Mpaka ana feel comfortable kujiachia na mimi maeneo kama yale. How many people have seen us? Why? Nikasema hapa simwachii mpaka nishushe vitu vyangu anipe hiyo hela ndo nitamuuliza. Kweli nikaambia bwana, hivi vitu vingine vikikaa kwenye nani muda kwenye friji, I mean visipokaa kwenye friji vitaharibika. Kwa hiyo tukaenda nyumbani nikashusha vitu vyangu, akanipa na hiyo cash. Girl, shopping ilikuwa almost like kama 500,000 na hivi, akanipa kama 450,000. Sio kama, ilikuwa ni 450,000. Mimi hela yangu sikutaka hata kuondoka, na nikaiacha pale, nikafunga ufunguo zangu tena ufunguo nikasema hapa ufunguo hata sitembei nao, kuna sehemu nikauficha. Tukaingia kwenye gari, akasema bado ilikuwa ni mapema mapema, ilikuwa kama kwenye saa 12, akasema twende sehemu. Nikamwambia hapa, akasema twende. Tukaenda kwenye this certain huko beach beach huko kwenye fukwe za bahari, tukawa tumekaa sehemu. Sasa kwenye njia sasa nikapata ujasiri, nikasema hata nikimuuliza hata anifanya chochote. Nikamuuliza, nikamwambia where's your wife? Alicheka yule baba, tena alicheka, si unajua watu wenye hela afu wakiwa na mwili mwili wakiwa wanacheka. Akaniambia my wife, mke wangu ameishi hapa Tanzania, anaishi Australia na anakujaga once in a while, so kuwa na amani. Akamwambia najua kwa nini umeniuliza, kwa sababu nimekuwa very comfortable na nikamwambia yeah, sasa mimi kimeniogopesha mimi. Akamwambia don't worry, you don't have to worry about anything. Akasasa kanaweza kuniuliza maswali. Huyu boyfriend wako unaishi naye? Nikamwambia no, aishi hapa. Nikamwelezea. Nilikuwa sitaki kumuelezea sana. Akaniambia okay, haina shida. Tukakaa tukala tena. Jamani mimi kwenye kula. Tukala tena. Akaniambia ngoja nikurudishe. Kweli akanirudisha. Maisha mengine akaendelea. So tuko na ile tukipita mambo ujambo kama wiki akaja kunicheck tena another weekend. Sasa hiyo another weekend. Kwanza kanambia kwa sababu na tulikuwa tunakaribia UE. Yes, na kwamba tulikuwa tunakaribia UE. Kwa kila kipiga nikamwambia mimi this week sitaonana naye, nitakuwa niko na discussion, nitakuwa niko nasoma, kwa naomba tuonane na wewe nini weekend. Akamwambia basi sawa, haina shida. Ila tu jioni naomba usipande nini?
Usipande daladala. Kama huna nauli, mimi niambie nikutumie. Request gari mpaka nyumbani. Mimi nichukue gari nitoe chuo niende nyumbani. We sio kweli. We basi bana. Sasa that weekend akaniita. Ilikuwa kama 2 weeks tuingie UE. That weekend akaniita. Nikakutana naye, akaniambia, akanielekeza, akanipa location, nikaenda kuonana naye. Ile siku ndo akaharibu kila kitu. Kwanza akaniambia, "Wear something sexy." I was like, "Something sexy? Yeah." Kaambia okay. Labda naenda kukutanisha na wanaye, mimi nitajuaje? Mimi nikaenda kuvaa. Kavaa something sexy. Kisha nakutana naye mwenyewe, like I was like, sikutaka kuonesha hivyo. Akakaa, mzee akaamua kufunguka. Akanambia, mimi nimekupenda tokea siku ya kwanza na sijaanza kukuona juzi, nimeanza kukuona. Akanitajia tarehe ya kwanza ambao mimi kwa mahesabu yangu ilikuwa ndo tunaanza semester. Nimekupenda, nataka uwe mke wangu, nataka uwe mwanamke wangu, nataka nikuachie miradi yangu yote wewe uisimamie, nataka nibadilishe maisha yako, nikutoe kwenye hizo level za maskini. Of course your boyfriend kako kana kutunza, lakini hakutunzi ipasavyo. Nataka nibadilishe maisha yako, nataka usimamie miradi yangu. Wewe mwenyewe utakuwa na biashara yako, mimi nitakufungulia biashara kubwa sana hapa mjini, gari expensive, nyumba nitakujengea, ila tu nataka yani hivyo, yani hivyo. Sasa ujue men are so manipulative, when they want something watakucapture, yani watakutegesha kwenye mtego wao, ukijaa tu chomoe. Sasa yeye alivyoanza kunitega mimi, akaanza zile vielele alivyokuwa ananipa nipa vile vya kunivuruga vuruga akili ili ni apate attention yangu, afu akaja kunibananisha kabisa kwamba nitasimamia miradi yake, atanifungulia biashara, atanifanya fanyaje, umeona? Akaambia boyfriend wako, mimi sikwambii uachane naye, wewe ndio utakiamua uachane naye, wao usiachane naye. Utameasure, yani utakuwa na nani ananifaa nani anifai, ila unatakiwa uishi maisha mazuri. Huyu boyfriend wako sasa nikamwambia okay. Nikamwambia sasa tunafanyaje kuhusu boyfriend wako? Akasema mwenyewe utaamua. Huwa mimi sikwambii uachane na wewe, hata ukiniambia niko na boyfriend wangu, ukinitext me I'll be okay, I'll be fine with that, kwa sababu your boyfriend is on my league. And mpaka hajafikia league yangu mimi itakuwa kashasota sana. Watu wenye hela jamani. Akaambia nataka tu kitu kimoja. Nikamwambia what about having sex? Akasema mimi kiafya niko vizuri, hata sababu tuende tukapima ukimwi, twende to, so twende tukapime maradhi yote, twende sasa hivi. Mimi niko radhi na hospitali chagua wewe. Ila tu hapo ndo alipokuja kuharibu. Ila tu nataka ni have sex na wewe ukiwa kwenye siku zako. Ile kitu ilinichanganya. Unasemaje? Akasema nataka ni have sex na wewe ukiwa kwenye siku zako. Yaani unaongea period leo. Leo leo au kesho yake. Yaani isipite siku 3 ya period yako. Nataka to have sex. Mimi bao moja tu. Sitaki hata mambo mengi. Bao moja tu. Yaani kwa kifupi ni kwamba nikutane na yeye siku za period tu, hizo zingine zote nimwachie boyfriend wangu. Iko kitu kilinivuruga. Nikasema like why? Wewe uogopi maradhi? Akasema mimi maradhi mimi niko fit, ila nataka tu nionane na wewe siku zako za, yani siku za mwezini ukiwa period. Jamani, kwanza iko kitu kilinichanganya, nikamwambia uogope? Akasema niogope nini tena? Akacheka kwa dharau. He, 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 niogope nini? Kwa jinsi nilivyopitia mpaka sasa kuna ninachokiogopa. Of course alini cut off kufanya tu vitu vile vifupi vifupi, yani nifupishe. Nikala, ila siku hakunipa hela, huwezi amini. Like he noticed something has changed. Akaambia just think about it. Mimi kodi zangu nyumbani. Yule baba nilimblock. Nongeto nilimblock na sikujali kama anapajua kwangu hapajui, kwa sababu iko kitu ni spiritually. Damu yangu tu yenyewe hii inaweza ikatumika kufunga kizazi changu nisizae maisha. Leo hii nifanye soul ties, yani magano ya damu, maradhi, yo, tamaa, yani vyote. Kama ningekuwa natamani ningekubali, ningekuwa na maisha mazuri, lakini spiritually, mentally, physically nisingekuwa niko sawa. So girls, watu ambao, binti ambao mko chuo, kuweni makini, nyinyi ndio mnawindwa sana kwa sababu mnaaminika kwamba bado hamjajitambua. Kuweni makini na hawa watu jamani, kuweni makini sana na hawa watu. Story ni ndefu sana, nimeifupisha. Until next time, bye.